Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini tulifanikiwa kumpata pia Masau Bwire ambaye ameingia kwenye kategori ya mhamasishaji bora kati ya wale watatu. Kwanza Masau amepokeaje tuzo, amepokeaje taarifa hii, lakini kwake yeye kama Masau Bwire anapata funzo gani na nini ambacho angetamani kuambia Watanzania?
Kwanza ni washukuru Watanzania kwa sababu nilikuwa sijaona Watanzania wengi wakatuma meseji, wakanipigia simu na wakawa wanauliza kwamba kuna utaratibu wa kupiga kura ili tuone tunafanya nini, kwa sababu pengine wamewiwa na kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Nimejisikia faraja kwa maana maafisa habari, wahamasishaji ndani ya nchi hii tuko wengi, lakini kuingia kwenye jopo mkatoka watatu kwamba ninyi sasa ndo mshindane, apatikane mshindi, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi huwa namshukuru Mungu kwa kila jambo analonitendea. Ni faraja ya kipekee ndani ya Watanzania milioni kadhaa ukachomoka na wewe kuwa katika kinyang'anyiro kinachobakisha watu watatu. Kwa kweli ni jambo zito kubwa lenye sifa na heshima zake. Kwa hiyo mimi nishukuru Mungu kwa hatua hii kwamba kuingia tu katika hiyo tatu bora ili tupate mshindi ni nani, ni hatua kubwa, ni hatua ambayo inaonyesha kweli kwamba kazi ipo inafanyika. Kwa hiyo hiyo hatua nyingine ni kwa wale sasa wanaoamua kwa vigezo walivyoviweka, kama vitakidhi na vikapita wengine, basi nitashukuru zaidi pale nitakapokuwa natangazwa kwamba sasa mimi ndiye mbabe wa hao wengine ambao tunashindana utatu wetu huo. Kwa kweli nimeshukuru na nimefarijika sana.
Unaiona nafasi yako Masau kwenye hawa watatu mliosalia?
Uwezo upo mkubwa sana, uwezo upo mkubwa. Mimi binafsi staki nijisemee, lakini Watanzania wanajua kwamba nini mchango wangu soka la Tanzania kwa sababu mimi ni afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting, lakini sina ubinafsi kwa maana ya kusia timu yangu tu ya Ruvu. Mimi nimekuwa sambamba kabisa na timu zote za taifa popote zinapokwenda, ninajitahidi kuwahamasisha Watanzania tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata kile tunachokihitaji, hasa vijana wetu wakijua tuko nyuma yao, tunawapambania. Lakini pia mimi nimekuwa nikipiga debe sana kwa timu za ndani ya nchi yetu zinazoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Yanga wakienda, ninawahamasisha Watanzania kwa umoja wetu, tusibaguane. Nchi hii inawakilishwa kule inapokwenda Yanga, wanasema hawa ni Watanzania. Kwa hiyo Watanzania tunatangazwa huko na Yanga. Simba hali kadhalika ikienda huko katika mashindano ya kimataifa, mimi huku nahamasisha kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii, kupitia redio na vyombo vingine vya habari.
Nina swali la mwisho Masau, unadhani kutowekwa option ya watu kupigiwa kura inaweza kuwa miongoni mwa vigezo ambavyo inaunyima usisimko tuzo hizi? Yani katika level ambayo unazungumzia mhamasishaji bora, cha kuchaguliwa tu kina inyima msisimko tuzo hizi?
Ya kila kitu huwa kina taratibu, na ninadhani kamati ya tuzo, kwa sababu ndo kwanza mara ya kwanza kuwepo na tuzo ya mhamasishaji bora. Ndo kwanza, hii ndiyo ya kwanza, hakujawahi kuwepo tuzo ya mhamasishaji bora, ndo msimu wa kwanza, ndo tumeanza hivi. Kwa hiyo kamati ya tuzo nadhani imeona kwa kipindi hiki ione nini cha kufanya kwa vigezo watakavyojiwekea wenyewe, ili waone Nini kitakachotokea kwa baadaye. Lakini tukija kwenye swala la kura, swala la kura pia ni zuri zaidi, kwa sababu kama unafanya kazi yako vizuri, tukiacha tu mapenzi kwamba huyu ni mhamasishaji wa timu fulani na pengine watu mashabiki wa timu hiyo basi wamsapoti, wampigie kura yeye bila kuangalia kwamba ana ubora kiasi gani, anawazidi wengine kwa kiasi gani. Hilo ndilo linaweza likawa swala jingine, lakini kwa wale ambao ni Watanzania wazalendo wanataka wapate kitu ambacho ni halisia chenye ubora pengine kuliko wengine, basi hao wakapewa fursa. Nina imani kwamba tunaweza tukapata kitu ambacho kiko vizuri zaidi.
Ni Masau Bwire huyo msemaji wa timu ya Ruvu Shooting akitoa mtazamo wake baada ya kuwa sehemu ya wanaowania tuzo kwenye orodha ya tuzo zilizo.